أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Allah Allah Allah.
وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Kibaru ulama wanamsifu mtume wetu Muhammad, wanasema fahuwa nabiyun atahu Allahu shajaata Musa. Mtume wetu ni mtume ambaye zile nguvu alizokuwa nazo Nabii Allahi Musa alipewa. Nabii Musa alikuwa na nguvu nyingi, alikuwa na uwezo wa kubeba kitu kitakachobebwa na watu 10 na ziada, akibeba mtu mmoja peke yake. Na hata siku moja alishawahi kumpiga mtu dharba wahida, fawakazahu Musa faqadha alaihi mayita, ngumi moja tukammaliza mtu Nabii Musa.
Allah
Kiguzo kimoja cha ngumi cha Mtume Musa ilikuwa ni sawa na ngumi za watu 10. Na nguvu hizi alikuwa nazo Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Katika vita vya Handaq, sahabazi walikuwa wanashindwa kulivunja jiwe, akasema ana nazilun, msipate tabu, mi ndo wake. Akashuka akapiga kidogo tu, basi lile jiwe likatoa macheche likapasuka pasuka vipande. Akasema tushaifungua Kisra, tushaifungua Sham. Wa shafaqata Harun, na shafaq na upole na huruma alizokuwa nazo Nabii Allahi Harun pia alipewa. Nabii Harun alikuwa mpole kwa watu wake, ndio maana akipendwa. Hata siku moja Nabii Allahi Musa alikuja akamkamata ndevu zake Harun, akimkemea, ya Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu. Bani Israeli wanafanya vitu kama hivi, umekaa nawe huji kuniambia kwamba huruma zako zimevuka mpaka. Akasema Musa, uliniambia mimi nikusubiri nisiondoke. Alikuwa akikamata amri, nilikuwa nakusubiri uje tuamue, na ningekuja mambo yangekuwa mabaya zaidi. Wa azmata Suleimana, na adhama na hiba na utisho na utajiri wa Nabii Allahi Suleimani pia akapewa. Lakini adhama ya Bwana Mtume si pesa. Warawadatuhu aljibal an takuna laka dhahaban, unaonaje milima tuifanye dhahabu upate kutumia? Hajakubali, na angekubali angemshinda Nabii Allahi Suleimani. Akasema uridu an akuna nabiyan ajuu yawman fa adhkuru Allah wa ashba'u yawman fa ashkuru Allah. Mimi nataka niwe mtume leo nile nimshukuru Mola wangu na kesho njaa nipate kumkumbuka Mola wangu. Pahala pengine anasema khayyarani Allahu an akuna abadan, an akuna malikan wa nabiyya, au an akuna abadan wa nabiyya.
Mwenyezi Mungu alinichagulisha niwe mtume pamoja na ufalme au niwe mtu wa kawaida tu na utume. Lakad ikhtaraktu an akuna abdan wa nabiyya, mwenyewe nikasema niwe tu nabii na mtu wa kawaida. Wa iqdama Daud, hata ule ushujaa wa Nabii Allahi Daud alipewa mtume. Kana yatakaddamu aljaish, katika vita hakuwa muoga kuelekeza tu, alikuwa akilitangulia jeshi. Sayyidina Ali anasema idha laqiya qaumu qauma washtadda alba'su iltaqaina bi rasulillah, watu vitani wakielekeana uso kwa uso, basi wote tunajificha nyuma ya mgongo wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu
Wallahi ma raaina ashja'u nnasu minhu, hatujawahi kumwona shujaa wa watu kama yeye. Wa iqdama Daud wa bawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayub. Kwa hiyo kila alichopewa mtume kabla, basi yeye ni ziada amepewa Bwana Mtume. Na mgeni wetu wa leo katika darsa ya leo ni Nabii Allahi Ayub alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Kwa nini leo tumtaje Nabii Allahi Ayub? Basi mara nyingi mtu akipatwa na matatizo mengi, basi akikuwa bila kujali dini yake ni Mkristo au ni Muislamu, basi hupewa jina la Nabii Allahi Ayub. Niko na rafiki yangu mmoja si Muislamu, lakini khafif albasar, jicho lake moja ni chongo. Nikamuuliza, kwa nini unaitwa Ayubu na unakwenda kanisani? Ambia naam, sasa nilipokuwa mdogo niliumwa mpaka jicho langu moja likapotea nuru, nikaitwa Ayub. Na hata mtu leo akiwa na zilzala na mitihani na mashakir, basi hushabihishwa subira yake awe na subira kama Ayubu, mbakuwa na subira kama Nabii Ayubu. Kwani ni nani Nabii Allahi Ayub? Sasa leo kabla hatujamjua Nabii Allahi Ayub, kwanza tuzirudie aya ambazo zimesomwa na Qurra. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri kwa ujuzi wao, ambazo zinaashiria mtu kuingia katika mitihani. Aya hizi utazikuta katika Suratul Baqara, ni pale Mwenyezi Mungu aliposema wala nabluwannakum bishai'in min al-khawfi wal-ju'. Wala nabluwannakum, wau at-tawqit, wala nabluwannakum, wau al-qasam, lamu al-qasam wa nun al-qasam, taukidi hizi nzito. Wau harfu tawqid, lam harfu tawqid, wala na ile nuni ni harfu tawqid, qadhaya ya ibtilaya. Wala nabluwannakum bishai'in. Hapa Mwenyezi Mungu hii wau ni qasam, anaapa Mwenyezi Mungu. Mufassiruna wanasema inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimi al-umur. Ukiona pahala pana kiapo, basi mara nyingi Mwenyezi Mungu huwa haapi ila anaapa kwa mambo makubwa. Mmoja asema innal adhaima kufuha al-udhama, mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa. Na Mwenyezi Mungu akizungumza kitu haina haja ya kuapa, kwa sababu yeye ni kweli. Lianna Allaha idha qala sadaqa, Mwenyezi Mungu akisema ni kweli. Mtume asema inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khaira alhadi hadiyu Muhammadin alayhi salatu wassalam. Labda mimi na wewe na Sheikh Rajab tunaweza tukaapishana, so naweza katiliana wasiwasi katika tuliyozungumza, lakini Mwenyezi Mungu akizungumza, wa man asdaqu min Allahi qila, akisema sadaqa Allahu wala sio kadhaba Allah. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu anaapa wallahi wa billahi wa tallah? Liyuaqida almas'ala, kwa ajili ya kutilia msisitizo masala haya. Sasa hapa Mwenyezi Mungu wallahi, tutakupeni mitihani, tutakupeni mitihani, tena mitihani yenyewe bishaiin, Kwa kitu kidogo tu, sio kwa kila kitu. Sheikh Omar, Kiarabu ukisema bishaiin, kama utachukua mchanga ukauchekecha, kile cha mwisho ndo shay'in. Kwa hiyo kwa vitu vidogo tu. So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetupa mitihani kwa kila kitu tunachokifanya, tusingebaki salama mpaka leo. Asema dhahara alfasada fil barri wal bahr bima kasabat aidi nas, uchafu sasa umetanda bara na baharini kwa yale watu wanaoyavuna. Kwa hiyo linudhiqa ba'dha alladhi amilu, nasi tunatia dhiki katika baadhi ya yale tu walioyatenda, sio yote. La'allahum yarji'un, pengine wakarudi nyuma. Kwa hiyo sababu ya mitihani ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hata Mtume anasema idha habba Allahu qauman fabtalahum, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu huwa anawapa mitihani. Ndio pale Mtume asema ashaddu albala'u minan nas nil anbiya, basi wenye mitihani mikubwa katika watu ni mitume, sababu wana mapenzi makubwa ya Allah. Thumma salihun, kisha wajele waja wema wanaojifananiza na mitume. Thumma al-amthal fal-amthal, kisha mfano na mfano. Na hata sisi hapa kila mmoja akifungua ukurasa ana mitihani yake. Idha habba Allahu abdan yaj'aluhu al-uquba fi dunya, Mwenyezi Mungu akikupenda anakupa mateso kidogo duniani. Faman radhiya falahu ridha, atakayeridhika na hali hiyo basi Mwenyezi Mungu atampa radhi zake. Atakayekasirika falahu sukhutu, na Mungu naye atamchukia, atamnunia. Kwa hiyo unaweza ukakuta hii mitihani tunaoipata labda kutokamana na pombe zinazonywewa na majumba ya gesti haya, wakuta vitu vidogo vidogo kama hivi. Ndio maana sisi tunapata zilzala, na ndio maana inatakiwa tufungue midomo kuyakemea, kwa sababu dhambi ikitendwa kisiri siri itamuathiri yule mtendaji peke yake, lakini ikitendwa kwa dhahiri, kila aloishuhudilia dhambi ile lazima itampata. Na ndio maana tumekaa hapa tunakumbushana. Sasa Mtume asema la ta'murunna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, lazima muamrishe mema mkataze mabaya, msije mkamwomba Mwenyezi Mungu kheri, fala yansurannakum. Ni kuonesha kazi hii ya dawa inasababisha umma huu kurehemewa. Kwa hiyo ni kazi yangu mimi na wewe na mwingine. Kwa hiyo tutakupeni mitihani. Akaanza minal khawfi, kutokamana na hofu, waljuu, na njaa, wa naqsin minal amwali, na kupungukiwa na mali, wal anfusi, na vifo kukithiri, wathamarati, na matunda kukauka mashambani, wabashiri sabirin, lakini wapewe habari njema wasubirivu. Ukiona haya imeeleza mlolongo wa mambo, we dili na kile cha mwanzo ndio kizito. Hapa mtihani wa mwanzo ulioanza kutajwa ni mtihani wa hofu. Hofu ni katika mitihani mikubwa. Angalia hofu ikitanda katika mujtama, katika society, kila mmoja akinama chini akifikiria siku hiyo itakuwaje, inaingia hofu katika moyo wake. Na mtu anaweza akapatwa na mtihani wa hofu akafanya mambo ya balaa zaidi ili kujisalimisha na ile mtihani wa hofu. Zamani alikuwepo mama mmoja tajiri yangu, nyumbani kwake hako na house girl, yuko na house boy. House boy yule tabia zake ni njema, ni nzuri, lakini ubinadamu ukampitikia, akawa anampapasa mtoto mdogo, mke wa bosi wake, anataka kufanya starehe naye, lakini huyu ni mtoto mchanga mdogo. Matamanio mara nyingine wanasema wanenaji, dhakari ya mwanaume ikisimama ile akili yake huwa yanqusu aqluhu, akili inakuwa ndogo. Ndio maana mafi ruhbani fil Islam, hakuna utawa katika Uislamu, lazima watu kuoa, kuepuka vishawishi kama hivi. Mara nyingine ni nafsi tu tunamsingizia shetani. Siku hiyo anathubutu, mama akaona mtoto wake kavuliwa nguo, mama yule akapiga kelele, akashtuka, hajamharibu mwanangu. Prosesi hospitali, Madaktari akamwambia huyu kasalimika, lakini ile muhma na yule kijana ni mwingi wa haya na ana tabia njema, lakini hili lilimshinda. Ni sawa yale maneno ya Mtume ya ma'shara shabab, vijana, man istata minkum albaata falyatazawwaj. Ni fau ya talabu kabisa hii. Ukiwa na uwezo oa, kwa sababu ukioa lilghadh albasar, utahifadhi macho, baada ya macho na utupu bilaks. Kinyume chake hujaoa, macho hayahifadhiki na utupu hauhifadhiki, hata uwe taqi. Kwa hiyo kuoa ni jambo la wajibu. Shirarukum auzabukum, japo ni hadithi dhaifu, katika fadhila inatumika. Mbaya wetu ni bachela wetu. Wazungu wanavituka wasema bachelor is very stupid. Bachelor ni mtu mpumbavu, si mimi na wakoti tu wazungu. Upumbavu wake nini? Asema kwa sababu yeye anaishi kifalme na wakati yeye ni maskini wa hali ya juu. Bachelor ni maskini lakini anaishi kitajiri. Maanake bachelor ukimwambia hey, leo bwana kuna vigodoro, kuna mkesha usiku, unaona nje, awe twende tu, hata alale nje, anamwacha nani huko nyuma? Na ndio maana ukuta hata sehemu za kazi mara nyingi kama watu wanaamua kuacha kazi, wanaoacha kazi hovyo ni mabachela single. Lakini mwenye mke mwenye mtoto anafikiria mara mbili, hebu ongea na tajiri bwana, itakuwaje bwana? Lakini bachelor asema came what may, liwalo na liwe, potelea mbali, nisipofanya kazi kwa lazima. Ndio maana wale wazee wa zamani hekima zao si hadithi, lakini ilikuwa mtu kama hajaoa hapewi imamu, ataleta balaa sasa hivi. Hapewi imamu. Basi alivyosalimika mtoto wa tajiri akaambia, lakini mama yako leo namtumia nauli kutoka kijijini, siwezi kukuachia uondoke, ufai kukaa kwangu, lakini kikao kizito kitakaliwa baina al-asr, na mama yako aje akuone, mtu mbaya wewe. Na mama aliposikia pressure, sema siwezi kuja peke yangu, nitakuja na baba yake, nitakuja na shanga. Hii ni fedheha. Na ikaingia kikao kitakuwa saa ngapi? Kitakuwa saa 10. Ukaingia mtihani wa hofu. Usiombe hofu ikaingia katika nafsi yako. Na Mtume alitaja asema, faqad ukhfitu fillah wa udhitu fillah. Ukitafuta watu waloudhiwa kwa sababu yake Allah, hakuna mtu aloudhishwa kama mimi, idhai rasul, maudhi aliyoyapata. Lakini walaqad ukhfitu fillah. Ama kuhusiana na kubabaishwa, kutishwa, mimi nimetishwa kuliko mitume waliopita wote. Mimi nimepewa mtihani mkubwa wa hofu. Tazame Nabii Allah Musa katika suratu Qasas, fakharaja tilqaa Madyan khaifan yataraqqab qala asa an yahdiya Allahu sawaa sabil. Anasema alielekea huko Madian ataka kutoroka, lakini khaifan yataraqqab, ana hofu, ni wanted, atauliwa Musa, anaogopa. Aliondoka usiku kwa miguu. Hii ni hofu hii. Rabbi nsurni bima yukadhibun, niokoe. Na Nabii Allah Shuaib bin Yashyan alimwambia sasa Musa, laqad najauta min alqaumi dhalimin, sasa usiwe na wasiwasi, mimi nitakupa amani. Nabii Allah Saleh aliwaonya watu wake akamwambia, atatrukuna hahuna aminina, hamuogopi? Ala tattaqun, amani inayoendelea sasa hivi nyie hamuitaki hii amani yetu inaendelea hapa. Juzi juzi watu wameangamizwa, tufani limekuja, rihin sarsarin atia, upepo mkali, hamuogopi jamani? Lakini kuna watu na jabbarin, hawana hata hofu. Kwa hiyo Mtume anasema mimi nimetishiwa kama ni umauti. Anasema thalathatu shi'ab, aliwekwa miaka 3 katika pango Mtume, akawa mpaka akala majani na sahaba zake. Mara nyingine nyumba yake imekuwa tahta hisar. Kuna watu wanaitwa Forty Brothers, Sheikh Abdallah. Forty Brothers ni watu ambao wakija nyumbani kwako hawahitaji kijiko wala chochote, Wako hao wezi wa namna hiyo. Zamani alikuwepo mpagazi akifanya biashara kati ya Syria na Makka. Anatoka kufika njiani akakutana na qati'u tariq, ninja. Yule ninja asema, hii nimekutafuta siku nyingi sana, uridu an aqtulak, mimi nitaka kukuua. Akajua huyu tamani mali, mimi mfanya biashara, ambia khudh mali, khudh mali, khudh ma amtaati, chukua mali yangu, chukua kila kitu changu, chukua na mzigo wangu, mimi niachie nirudi nyumbani salama salimini, hata kama sina kitu. Hunaka auladun yantadhirunani, so nyumbani kwangu wako watoto wananisubiri, baba yao hawajui kukosa, angalau nirudi mikono mitupu, lakini niachie. Angalia qati anasema la uridu malak wala uridu amtaataka walakinama uridu ruhak.
Allah.
Mimi sitaki mali, leo nimenyang'anya, nimejaa leo, wala sina haja ya mizigo yako, biashara zako peleka huko, mimi nataka roho yako, nina kiu tu ya kuua leo. Sasa mwizi gani huyu? Mwizi wa aina gani huyu? Salamta, umeshakubali nikuue? Ambia laqad sallamtu. Sasa nitafanyaje? Wewe hutaki hela, basi mimi nimesha salim amri. Ambia kama umesalim amri, ikhtar qitlatan, chagua ni kuueue vipi. Angalia madaha ya uaji, usije ukasema nimekuonea. Jambazi anasema hivyo, adhribuka bisaifi au bisahami, nikupige panga au nikupige jambia au nikupige uta wangu. Ikhtar qitlatan, nikuweje? Akaambia madumta turidu an taqatulani, midamu wewe ushaamua kuniua mimi, basi fanya utakavyo, lakini uridu an aquma usalli rakataini lillahi rabbil alamin, nipe tu fursa nisali japo rakaa mbili alafu nimalize. Ambia we swali hata 100, anta maqtulun maqtul, yani wewe unauawa hapa, sitaki hela. Sasa ya Rabbi, mwizi gani huyu? Katika sala yake hakuwa na utulivu. Ulama anasema hofu. Alisoma tu aya kushuka kwa mnyama, istainu bisabri wassala. Wamesomea qura hapa, masha Allah. Istainu bisabri, jisaidieni mambo yenu mengi kwa kufanya subira. Tukirudi nyuma ya aya, japo hatujamaliza, wa idha asabatuhum musibatun, waumini wakipatwa na misiba, yani ukiona jambo lolote halikufurahishi, hilo ni msiba, sio lazima mtu afe. Siku hiyo alipita panya akazima kibatari, akasema inna lillahi wa inna. Mmoja akauliza kwa nini msiba? Ambia hata huo wenyewe ni msiba. Imam Shafi anasema rahimahullah, ukipatwa na msiba wowote inatakiwa ufanye subira, lakini ukishindwa kufanya subira, basi hiyo kushindwa kufanya subira wenyewe ni msiba mkubwa kuliko ule msiba uliokupata. La haula wala quwwata. Angalia maneno ya Shafi Muhammad Idris, maneno yake mahkumu kweli kweli. Ile bwana aliomba Allahumma ya fa'alu ya hannanu ya mannan ya fa'alu lima yurid ya mughitha ghithni. Basi alikuja Faris, Faris ni mpanda farasi wa malaika, alikuja akamshambulia qati'a tariq. Akaja malaika ambaye kujibu dua za walosongwa, lakini hapa ilitengenezeka hofu. Kwa hiyo Mtume anasema yeye amehofishwa sana. Hata siku moja Mtume akajibahi, anasema faqad utitu khamsun lam yuta ahadun qabli, mimi peke yangu nimepewa mambo matano hajapewa yoyote kabla yangu. Ala rasim la mwanzo Mtume asema nusirtu birru'ba masiratu shahr, nusirtu birru'ba, nimenusuriwa na uoga. Mwenyezi Mungu alimpa Mtume ofa, akawa mwezi mzima hamuogopi yoyote, na mwezi mzima huo dunia nzima inamtetemekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili alilitaja Mtume kwa sababu al-amn, Amani ni jambo kubwa, na ndio maana hata vita Mtume hapendi. Mimi nashangaa Sheikh Rajab, vijana guys wa Kiislamu wanaoshabihisha Uislamu na mauaji. Mtume asema la tatamanna liqaa al-adu, msitamani kukutana na maadui. Fa in kana la mahala, ikiwa hakuna jinsi, fasalu Allahu al-afia, muombeni Mwenyezi Mungu alete afya, kwa sababu vita vina athari. Alikuwa hapendi Mtume vita, na ndio maana hakuna historia katika Uislamu Waislamu wameandaa vita ili kuwalazimisha watu kuingia katika dini, watu wauawe. Na vita vyenyewe vina adabu. Fala taktuluhum hata yaktulunakum, hata watu msiwapige mpaka wakupigeni, na wakikupigeni mkiwapiga iwe sawa na vile walivyokupigeni. Wala ta'tadu, msizidishe. Ndio maana ya Islamu. Uislamu utaka amani, amani muda wote. Na akamalizia mengine, wajuilana turbatuna lana tahurun wa masjidi, na hata mchanga kwangu mimi ni tahara na ni msikiti. Na Mtume akakataza pia tusitishane tishane, haram. La yahillu lilmuslim an yurawiya musliman, si halali kwa Muislamu kumtisha Muislamu mwenziwe. Basi tajiri yangu yule akanipa kisa cha houseboy wake, hofu imeingia katika moyo. Kulipokucha siku ile hakutoka ndani ya nyumba, hakutoka ndani ya nyumba mpaka ikafika saa 10. Ilipofika saa 10 wazazi wamefika kutoka kijijini. Yuko wapi huyo mwenetu? Ambia aibu zimemshika, hata chai leo hajanywa, akajifungia ndani. Kumbe sivyo bwana. Kufungua wanamkuta kijana yule kajitundika, kajinyonga zamani ndani kwake mama yule kajua. Kwa nini? Kwa sababu amepatwa na mambo ya hofu. Sasa mtu unaweza ukampata mtihani wa hofu akafanya mambo ya balaa zaidi ili ajiepushe na ile hofu. Al-khawf. Na hofu ziko za aina mbili. Hofu ya mwanzo hiya al-khawf min al-jalil. Hii ni hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hofu muhimu, ina ujira, na hofu hii imeitwa ni mzizi wa hikma. Khaufan min Allah. Ukiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu unakwenda peponi. Kuna shauqan ila Allah wa khaufan ila Allah. Yuko bwana mmoja zamani alitengeneza hofu, alikuwa yuko sakarat, roho yake inamtoka, akawaita watoto wake, ambia ya maashara baniya, wanangu njoeni kupeni wasia. Ambia haya, tunakusikiliza. Ambia hivi sasa mimi nakufa. Naam, na nikishakufa maiti yangu msiizike, ichomeni moto mpaka iungue, mpaka ile mifupa yote, halafu chukueni lile jivu lake katupeni baharini wanangu. Ambia sawa, tumeushika wasia, lakini kwa nini umeamua jambo hili? Asema naam, khaliq, huyo alioniumba kuna kazi kanituma niitende na sikufanya hata moja. Sasa nikikutana na yeye, baini wa bainahu bighairi tarjuman, mimi na yeye hakuna translation, ugomvi wake ni mkubwa, vita vyake ni vikubwa, mimi naogopa, sitaki kukutana, sitaki miqatillah, sitaki hata kuonana naye, maki tukionana uso kwa uso, wajhan biwaji, sijui hata itakuwaje, kivumbi kitakachotokea. Kwa hiyo povu langu pelekeni kule baharini, nyie mtapiga tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watoto wakafanya vile, kachomwa moto, katupwa ndani ya bahari, habari zimekwisha. Mwenyezi Mungu anasema mwanadamu hajui, allan najmaa idhama bala qadirina ala an nusawiya banana. Akalikusanya povu lile baharini na vumbi, akamhuisha mpaka akamweka mbele yake Mwenyezi Mungu. Akaambia, unafanya nini na kwa nini unayafanya haya? Asema, ya Rabbi, si kwa ubaya, ni kukuogopa wewe, nimekukosea, mimi mchafu, nimeasi mimi, kwa hiyo naona haya na nina hofu kukutana na wewe wajhan biwajhi. Asema sasa tayari ushafika kwangu, unasemaje?
Atfaru minni, unanikimbia? Ambia ma hukimbiliki ya Rabbi, popote upo. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum thumma yunabbiukum bima amilu yawma alqiyama ahsahu Allahu wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahid. Ya Rabbi, sijui utanifanya nini, lakini mimi nilifanya na kuogopa ya Rabbi. Mwenyezi Mungu akamwambia laqad tasalahna laqad afautu anki, basi mimi nishakusamehe. Ambia ya Rabbi, Mola wa mbingu na ardhi, hufanyi maskhara we na kiumbe, kushanisamehe ya Rabbi. Ambia naam, kwa sababu ya khaufan. Kwa hiyo muumini itakiwa awe na wasiwasi mbili, asiwe na hofu tu kumwogopa Mungu akawa hataki kuonana naye. Mara nyingine amuogope afu awe na tamaa, aweke katika mizani. Mara nyingine awe na shauqan, yad'una rabbahum khawfan wa tama, uwe na balance. Wakati mwingine unaogopa na sometime unatamani kukutana na Mwenyezi Mungu, na anayetamani kukutana na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu naye anatamani kumpokea. Hizi ndio sifa za muumini. Sifa za Mwenyezi Mungu ni wasi'u maghfira, Mwenyezi Mungu ni msamehevu. Kuna watu siku ya judgment day bure bure tu Mwenyezi Mungu atasamehe. Iko mtu anambia utruhu fi nar, aya tupa katika moto, katika moto, ambia naam, aya kwenda. Basi yule mtu kama mwenda wazimu akaambia nenda motoni, anapiga kelele, fungua fungua niingie, fungua niingie. Ambia ala, anaenda mbio kweli kweli. Ambia ruduhu, wewe mrudisheni, wewe uko sawa akili zako. Ila aina ya habibi, unaenda wapi? Ambia ila nar, ila jahannam wa bisa almasir, mimi naingia motoni. Sasa huogopi? We ni jabari, unaenda mbio motoni? Ambia la, naogopa. Lakini amri ngapi katika awamirillah? Mwenyezi Mungu ameniamrisha amri zote, sikutui hata moja. Kila ana swali mimi nimeasi, sikuswali. Toa zaka na uwezo sikutoa. Sasa angalau hii amri yake ya mwisho ya kwenda motoni, angalau niitwi mpaka aridhike Mwenyezi Mungu, naenda kosa. Ambia basi msameheni. Angalia Mwenyezi Mungu wasi'ul maghfira. Ambia basi ikiwa na hii ngumu kaitii, basi msameheni. Na Allah ghafurur rahim. Na mwingine ataambia haya, nenda zako motoni. Anakwenda mbio motoni, kila akienda anaangalia nyuma, kila akienda ambia huelewi, nenda motoni bwana we. Anaenda afu anaangalia nyuma, ambia njoo, kipi kinakugeuza nyuma? Ambia mkweli, mimi daftari langu chafu, sina sifa za peponi, lakini naangalia pengine nitaitwa, pengine nitasamehewa. Asema mpaka dakika ya mwisho ana tamaa za rehema za Mwenyezi Mungu, basi mwingizeni peponi, msameheni madhambi yake. Ndio maana Nabii Allah Yaqub aliwaambia watoto wake, kamtafuteni Yusufu na mdogo wake, asa anyati Allahu bihim jamia. Huu ndo wakati sasa Mwenyezi Mungu ataniletea wote. Wala tayasu min rauhillah, ni mwiko msikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Innama la yayasu min rauhillah illa alqauma alkafirin, wanao give up na rehema za Mungu ni makafiri peke yao. Kwa hiyo hata ukiwa kitandani yake usiseme mimi nishakwisha. Hata ukiwa maskini usiseme mimi basi. Mwenyezi Mungu kukutajirisha baina shamsi wa duhaha. Wangapi wamelala matajiri wameamka hawana kitu? Imamu Shafi asema wangapi walikuwa wameamka ni sahihu jismi wazima, alafu kaondoka. Hata ninavyozungumza leo iko mujahidi mmoja, Allahumma ghafirlahu warhamhu waskinhu fil janna, Allahumma ati kitabahu biyamini. Ni mujahidi ninavyozungumza hivi sasa, sijui kama tutawahi. Fajatan amedondoka tu asubuhi, na mujahidi amesali sala zake, amesalisha, amefanya dawa, kaondoka jumla jamala, hakuwa na ila. Na wangapi wako taabani lakini wakaishi dahar. Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku miongoni mwa siku niko hapa nafanya darsa, na nyinyi watu wa media ni mashahidi. Wamepita wenye kupita hapa, mimi na rekodi hapa, ipo njia. Kapita mtu na miguu yake, anafika ofisini kwangu hata hajakaa, kafa pale pale. La haula wala quwwata.
Haya ndio mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qadar. Kwa hiyo mtihani wa mwanzo ni hofu. Hofu ni katika mitihani mikubwa. Nabii Allah Ayubu leo, hebu tusome maisha yake ili nasi tupate kuiga. Watu wakimuona Nabii Allah Ayub wanahisi labda ni mtu aliokulia mitihani mitihani, balaa balaa. Hakuwa hivyo. Ulama anasema kana sahiha aljism, alikuwa na mwili mzuri. Na mwanaume akiwa na mwili mzuri anakuwa na kifua kipana na mgongo mpana. Kitu hiki ni dili sana Sheikh Rajab. Na ndio maana Abdullah ibn Umm Maktum, sahaba yule kipofu, alipokuja nyumbani kwa Sayyidina Rasulullah aliwaambia wake zake, ondokeni. Mama Aisha asema innahu la yarana, si hatuoni kipofu huyu. Ambia nyinyi hamumuoni? Mtume afanya ghera, pengine akawa ana jambo mimi sina, lakini mimi nawe hatuna fikra. Unaleta tu maswaibu zako nyumbani, mke wangu, rafiki yangu huyu, siku bwana kama sipo we karibu, atakaribia kweli huyo mke wako pia. Allah asema kulli lmu'minati yaghdhudna min absarihinna wa yahfadhna furujahun, na wanawake hawana ruhusa ya kuwatizama wanaume. Lakini leo wanawake hawana haya, yuko na nikabu yake, lakini kila anayepita nani huyu? Ila ndio Sheikh Michael yule, yuko wapi? Anazungusha shingo kama feni. Utampenda na una mume wako, utapata fitna. Inamisha macho usiangalie, hauko free. Na wanaume nao wasiangalie. Wa kulli lmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, na wanaume nao macho hayashibi. Imam Ali anaambiwa na Mtume, ya Ali la tatbi'i an-nadharata ila an-nadhara fa inna al-ula laka wathaniya alaik. Ali, usitangulize jicho la kwanza ukafuatishia la pili. Lile la mwanzo ukitizama huandikiwi dhambi, lakini lile la pili ukirudisha unaanza kucontrol madhambi. Basi mtu mmoja akasema, ikiwa lile la mwanzo huandikiwi dhambi, basi nikitizama na ganda pale pale mpaka na shiba. Wallahi, ukitia nia hiyo unaandikiwa dhambi. Mtu yoyote hajazini sababu ni macho. Nyumba Sheikh Rajab inaweza ikaungua kwa cheche ndogo, na cheche ya mwili alain, jicho. Ahmad Shauki anasema kuna steji kama tano za mtu kufanya zinaa. Yaani mtu hafanyi uzinzi, lazima aanzie hapo. Anasema alula nadharatun, steji ya mwanzo ni jicho kutizama. Hadith Qudus, Mwenyezi Mungu anasema nadharatu masmuma sahamu min sihami iblis faman tarakaha min ajri llah abdaltu lahu halawata al-imani yajiduha fil qalbi. Ile kutizama kwa sumu ile ni mshare katika mishare ya Iblis. Atakayeacha kutizama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, sio kwa ajili ya Sheikh Omar. Maanake watu wakikaa katika maskani ya kahawa, akija mwanamke kwanza wanatizamana, Sheikh Rajab kaangalia wapi? Si ndio cha Mungu ulipofikia hapo, hanioni kama ameangalia basi pata piga pata poteza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwingine anaona na hizi kanzu wake, mtu hataki kupitwa na ni shekhe hivyo, basi anaona yule mwanamke anakuja, sasa nitamwangalia vipi, watu wataniona. Yeye hugeuka mapema hivi, anategesha. Haya matatizo akipita, oh, astaghfirullah, lakini kishaona kila kitu, mahesabu yake haya mahesabu yake, mahesabu yake. Kwa hiyo atakayeacha kutizama kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anampa utamu wa imani, atauhisi ndani ya nafsi yake. Kwa hiyo kutizama kwa mwanzo, asema cheche ya mwanzo au kutongoza kwa mwanzo, nadharatun ni kutizama. Ukishaanza kumtizama mwanamke, kinachofuatia cha pili fabtisamatun, ni kutabasamiana. Huwezi kumtizama mwanamke afu ukawa stone face, umekunja uso.
Kama khazainu nar, Abdul Malik, kama mlinzi wa motoni. Na kutabasamu ni uchawi wa halali, kwa sababu ukimtabasamia mtu naye automatically ataanza naye kucheka cheka na tabasamu. Kwa hiyo ukishaanza kutizama, haiwezekani umetizama afu mtu ukamwekea uso wa mbuzi namna kama hii, lazima tabasamu tabasamu. Baada ya kitendo cha pili kutabasamu, cha tatu fasalamun, inaingia greetings, lazima ije salamu. Utafikiri wacha Mungu, salamu alaikum. Tena hiyo assalamu, maanake ukisema salamu alaikum haijulikani, lazima ije kwa nakira, assalamu alaikum. Sasa hiyo assalamu alaikum si haijambo, zao ni salamu ya fitna, haiwi hivyo. Utasikia so alaik, salamu zao so alaik. Basi na yule akiitikia tu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kinachoingia hapo fakalamun, yanaanza maneno. Niambie shemeji, wenyewe wapo au tupigwe tuote manundu? Na watu wajua kutongoza, utasikia mashallah, barakallahu fik, Mwenyezi Mungu amekupa kila kitu, kila kitu, na mwanamke umemuua ukimsifu. Mwenyezi Mungu akupa kila kitu, umepewa. Lakini kitu kimoja tu ni kasoro yako hujapewa. Atauliza nini sijapewa? Ambia hujapewa namba zangu za simu wewe, hujapewa hizi namba hizi. Connection zinaingia hapo. Chukua mawasiliano mama. Kuna watu wanatongoza shekhe. Yuko bwana mmoja na rafiki yake walikuwa wakisafiri. Basi yule bwana yuko na Facebook. Kwenye Facebook aliweka picha ya mke wake, hatari. Sasa mtu mmoja katika kuperuzi akaona picha ya mwanamke mrembo, akaanza kuchati naye, hello my cutie, my sweet, my honey, my asali, I love you, hi. Akatumia pale. Yule bwana anasema astaghfirullah, yani mimi naitwa my sweet. Sio yeye, lakini kaeka picha ya mke wake, atajua nani? Anamuuliza dereva wake, dereva huyu ananivunjia heshima, nimjibu nini? Ambie, mwambie mambo poa. Wanaenda zao Morogoro, akajibu mambo poa. Ambia andika ile poa ya kike, andika mambo P. Andika mambo P. Jamaa akaongeza njoo imbobo, imbobo ndo inbox huko, tuingie private, hapa public hatupawezi. Ambia muite, ambia mrembo, niambie za siku. Ambia shekhe ndo aniite mrembo, ambia nzuri. Akaambia nimekupenda. Hapa nimjibu nini hapa? Ambia mwambie nina mume wangu tena nampenda sana, yatakwisha. Akaambia niko na mume wangu tumefunga ndoa, nampenda sana. La haula wala quwwata. Yule akaambia ndiyo, ukibeba ndoo ubebe na kidumu, usiache kidumu. Mtoto kama wewe wakulelewa, huja kutana na watu kama sisi. Sasa yule bwana akawa na chati, hampi information tena dereva yake, kimya tu mpaka wanaingia Morogoro. Anamuuliza vipi, mbona unijibu? Ambia shekhe, nakaribia kukubali jinsi ninavyotongozwa hivi sasa. Sasa hivi tu nitakubali. Ukija kuna watu wana hatari kweli kweli. Kwa hiyo inaanza fakalamun, yanaanza maneno hapo, yataingia vesi. Baada ya kalamun famauidun, zinakuja ahadi, promise. Sasa wapi tuonane? Baadaye faliqaa, wanakwenda kuonana. Lakini man arafa Allah, anayemtambua Mwenyezi Mungu, hizi zote anakataa kwa sababu ni wasailu zina, anahifadhi macho yake.